Namba 10, hatari. Sheria mbalimbali katika mataifa mbalimbali hasa Afrika zitaanza kubadilishwa ili wakubali ushoga. Sheria mwaka huu, sheria mbalimbali, mataifa yanayotusaidia haya mataifa ya wazungu wataanza kulazimisha mataifa mengi ya Afrika wapitishe sheria hizo za nini? Hizo sheria za uovu. Tunaiombea nchi yetu isimame imara kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Namba 10, mataifa mbalimbali duniani ya wazungu, mataifa mbalimbali, mataifa makubwa yataanza kushinikiza mataifa ya Afrika kwamba badilisheni sheria fulani ili ziendane na mambo ya uovu. Tunaombea nchi yetu isimame. Tunaombea bunge letu lisimame.
Amina.
11, Tanzania itaanza kustawi sana kiuchumi. Mwaka huu Tanzania itaanza kustawi kiuchumi. Tanzania mwaka huu itaanza kunawiri. Tanzania mwaka huu zitaanza dalili za kulipendezesha taifa, kulistawisha taifa. Kwa mwaka huu ni mwaka mzuri kwa nchi ya Tanzania. Lakini lazima tuombe. Ingawa kutatokea mitikisiko ya kiuchumi duniani, bei ya mafuta itaanza kushuka kwa kasi. Bei ya dhahabu itaanza kuporomoka. Lakini Mungu atawasimamia watu wake kwa jina la Yesu. Namba 12. Hii ni ngumu sana. Namba 12. 12. Namba 12. Siri ya mwaka 2020. Namba 12. Kutakuwa na jaribio. Kutakuwa na jaribio katika nchi za East Africa, Kenya, Uganda, Kenya, Tanzania. Kutakuwa na jaribio sio tu East Africa, Afrika yote hapa, hasa East Africa. Kutakuwa na jaribio la kutaka kumuua kiongozi mmoja wa nchi. Kutakuwa na jaribio kubwa la kimapinduzi. Mapinduzi haya hayatafanyika hadharani, ni mapinduzi yatafanyika kwa siri. Kwa kutakuwa na jaribio kubwa sana. Kutakuwa na jaribio la kutaka kumuua kiongozi wa nchi katika hizi nchi Afrika, lakini hasa East Africa. Sio tu Kenya, East Africa naongelea kuna Rwanda, naongelea kuna Congo, naongelea kuna Tanzania, Kenya na Uganda. Kutakuwa na jaribio la kutaka kumuua kiongozi mkuu wa nchi. Mwaka 2020, mwaka 2020. Naongea kitu kigumu kidogo. Mwaka 2020, mwaka 2020 niliota ndoto, nikaonyeshwa ndoto, niko ile ndoto mpaka leo naikumbuka. Niliota ndoto, ilikuwa mwaka 2020 mwezi wa 10, wakati wa purukushani zilikuwa ni za uchaguzi kama sikosei. Ilikuwa uchaguzi Ilikuwa uchaguzi. Nikaota ndoto. Nikaota ndoto ghafla, nikaona rais mmoja. Nikaona rais mmoja anatembea na watu 6. Na wakati namwangalia yule rais nikaona na watu 6 waliomzunguka. Na wakati naangalia nikamwona ni kama yuko kwenye wilaya fulani, wilaya za kama Kondoa huko vijijini, wilaya za Mpwapwa huko wapi, kwenye barabara ya vumbi, anatembea kwenye barabara ya vumbi. Wale watu 6 wanatembea naye. Mpaka leo barabara naikumbuka. Walikuwa wanatembea kwenye barabara, barabara inaenda hivi. Wanatembea, wanatembea. Ghafla mimi nilikuwepo pale. Nilipokuwepo mimi nikawa mbele. Wakawa wanatembea, wanaenda, wakafika kuna njia mbili, ya kushoto na ya kulia. Wakawa hawaelewi njia ipi waende.
Mimi nikamwambia nendeni kulia. Wakafuata ile njia kulia. Walipofika kulia, cha ajabu nikakuta wameingia, yule rais akaingia kwenye hoteli fulani hivi, yani zile hoteli za wilayani zile, akaingia pale. Na mimi nikafika nikakaa. Sasa nikawa najiuliza, hii hoteli mbona ni hoteli ya kawaida sana? Alafu wakati nimekaa kwenye kile kiti pale reception, kulikuwa na watu wengi wako pale. Nikasema inakuwaje sasa huyu rais akitoka atatokaje? Mbona hapa kuna fujo? Kwa nini wasiondoe watu hawa? Nikashtuka kwenye usingizi, nikachukua simu nikarekodi, nikaanza kuwarushia wahusika. Nikasema hapana, kuna hii ndoto nimeiota, hii kitu inahusu usalama wa rais. Mmoja akaniambia hawezi kuamini. Hawezi kuamini. Mpaka leo siisahau. Mwaka 2015 wakati wa uchaguzi nikaota ndoto tena, nikamuota rais mmoja wa nchi. Nikaota ndoto niko Geita. Nikaona rais yuko kwenye kampeni kubwa. Nikamsogelea haraka. Nikaona jinsi alivyokuwa amechoka. Nikawahi, nikamwambia tunakuombea. Nikamtaja mpaka na mtu. Nilipomaliza kuongea naye nikaona reli imetoka Geita mpaka Mwanza. Mimi nikatembea kwenye reli nikarudi Mwanza. Uzuri nilipiga simu nikawatumia watu wengi sana ile ndoto ndio iota. Haya ni mambo ambayo siyasahau, yameandikwa kwenye akili yangu mpaka leo. Zile ndoto naziona hivi kabisa. Sasa watu wanapuuza, saa manabii hawa manabii wanatafuta kiki. Sitafuti kiki. Mungu mpaka leo ana watu anawaonyesha. Sema amina. Ni vizuri kutafuta watu ambao Mungu anasema nao ili watoe ushauri katika kitu fulani. Utashangaa vitu vinaenda. Kwa hiyo namba 12, kuna jaribio. Sasa siwezi kuyaongea yote hapa. Mwaka jana, ilikuwa mwaka jana, mwaka juzi nilieleza hapa. Ilikuwa mwaka jana nikaona niko Zanzibar kwenye sherehe za kitaifa. Na mimi nikashangaa nipo Zanzibar kwenye uwanja kabisa wa taifa. Mimi nilikuwa kwenye mlango ule wa nyuma, kuna ile milango ya VIP, na mimi nilikuwa pale. Wakati nimekuwa pale nikaona kuna rais ameingia na kuna kiti cha rais pale kiko pale. Rais akaingia wakafanya sherehe, lakini nikashangaa kile kiti rais akaondoka akabakiza kiti. Wakati mimi niko kule nyuma nikasema sasa mbona rais ameondoka afu kiti chake kimebakia hapa? Sasa hivi inakuwaje? Siwezi ongea mambo yote pale. Sasa ni mambo mazito kidogo. La mwisho. Haya mambo ni mazito, ni mambo mazito sana. Lakini Mungu anasema na watu. Mungu anapotuonyesha hatutafuti kiki, anatuonyesha ili kuleta msaada. Namba 13. Rais wa Marekani. Rais wa Marekani. Uchaguzi ni lini wa Marekani? Ni mwaka huu? Marekani wana uchaguzi mwaka huu au ni mwakani? Ni mwaka huu. Uchaguzi wa Marekani utakuwa na vihoja sasa. Rais aliyopo madarakani anaweza asimalize muda wake, au akimaliza muda wake atamaliza kwa shida sana, yaani anakaribia kukata roho. Kwa rais wa Marekani wa wakati huu Joe Biden anatakiwa aombewe sana, kwa sababu anaweza asimalize mwaka huu, asimalize mwaka huu. Na kwenye uchaguzi kutakuwa na matukio ajabu sana. Sitaiongea leo hii uchaguzi, bado nazidi kuomba kwa habari ya uchaguzi wa Marekani, lakini kuna vitu vya ajabu vitatokea. Tunaiombea nchi ya Marekani, tunamwombea Rais Joe Biden, Mungu ampe afya ili amalizie, lakini mapenzi ya Bwana Yesu yatimizwe Marekani. Sema amina kwa sauti nzuri.
Amina.
Marekani inahitaji mabadiliko. Ili dunia iwe salama, Marekani lazima ipate rais mwingine ambaye atakuwa strong zaidi.
Watu hawajanielewa hapo. Tunafanyaje ili kupokea upako wa mwaka mpya? Nimesema lazima tuombe sana. Maombi yatakupa nguvu, maombi yatakuunganisha na baraka za mwaka mpya. Maombi yatakupa ufunuo. Unapozidi kuomba, Mungu atakupa ufunuo mpya kwa ajili ya mwaka mpya. Sema haleluya. Usisahau kuishinda roho ya kuahirisha na roho ya kuacha. Ukianza kitu anza. Usiache ache, usiahirishe. Fanya kitu cha maana. Mwambie jirani yako, fanya jambo la maana mwaka huu.